Ukweli ni kwamba baraza lilikuwa na changamoto kubwa sana. Tulikuwa na wapinzani wawili au watatu ambao walikuwa wanatoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo, na hivyo walitupa changamoto, lakini bado Chama cha Mapinduzi madiwani wake waliweza kuzijibu na kuhakikisha kwamba ilani ya Chama cha Mapinduzi inatekelezwa ilivyo ainishwa kwenye mujibu wa ilani hiyo.
Na pengine unaweza kukumbuka hao madiwani walikuwa ni kina nani mheshimiwa, walikuwa ngapi upinzani labda, na ni kata zipi walikuwa wakiziongoza?
Alikuweko Noah, Mheshimiwa Noah Savuto ambaye sasa hivi ni mbunge wa Arumeru Magharibi, na alikuweko binti mmoja aliyekuwa anaitwa, anatokea Kisongo, anatokea Musa, alikuwa anaitwa Naishiye nadhani. Alikuwa ni mheshimiwa naye alitoka kwenye viti maalum naye akawepo. Kwa hiyo walikuwa kama wawili, ndio hali nilikuwa nawakumbuka.
Aha. Na sasa baada ya nyie kuondoka madarakani mheshimiwa, inaonekana wapinzani waliingia kwa wingi kwenye baraza lile la madiwani. Unafikiri ni kwa nini vyama vya upinzani vilipata fursa ya kuingia kwa wingi kwenye baraza la madiwani baada ya nyie kuondoka madarakani?
Ninadhani watu hatukuuza sera zetu za Chama cha Mapinduzi vizuri, na baadhi ya viongozi walikuwa hawakuwa na watendakazi kamilifu, kwa maana kwamba kuwa wazi kwa wananchi. Hivyo basi kampeni ilipoanza, watu walitumia mwanya wa kudanganya watu na kuambia kwamba chama hiki cha Mapinduzi hakijafanya kazi, hasa ndugu zetu wa ni inaitwa Demokrasia na Maendeleo, Chadema.
Naam.
Waliwadanganya watu na kidogo waliingia kwa nguvu kiasi ambacho ilikuwa ni kama matisho, na hata ikafikia mahali watu wanaogopa hata kuvaa nguo za Chama cha Mapinduzi kwa sababu walikuwa vijana walikuwa kama ni wanashari, na sisi Chama cha Mapinduzi kwa malezi tuliyopewa kuna uvumilivu wa kisiasa na tuliweza kuwa wavumilivu kweli na tukawapa, lakini hawajafika mbali. Baada ya uchaguzi huo wakashindwa uchaguzi mwingine.
Mheshimiwa, si kwamba wananchi walichoka na Chama cha Mapinduzi, kwamba matarajio walikuwa wanatarajia kutoka kwa Chama cha Mapinduzi alikuwa hatekelezwi, kwa hiyo akaona sasa labda watafute mbadala, waende nje ya Chama cha Mapinduzi kutafuta mbadala baada ya kuona Chama cha Mapinduzi kimeshindwa kuwasaidia.
Hapana, sidhani kama huu ndio ukweli. Ukweli ni kwamba ni rahisi mtu kuambiwa uongo na akaukubali kirahisi zaidi kulikoni kumwambia ukweli. Maana yangu ni kwamba unapomwambia mtu tunaendelea kutafuta namna au vyanzo vya maji muweze kuletewa maji, anakuja mtu anakuambia hapana, hawa wameshindwa kuleta kwa miaka 50 maji, kwa hiyo hawatakaa walete maisha, badilisha, sisi tutaleta maji kesho. Huo ndio uongo uliotumika. Na barabara vile vile, mambo kama hayo, zahanati, mambo kama hayo. Licha ya kwamba CCM ilijitahidi kuweka baadhi ya vitu wazi.
Labda sasa tukiangalia mheshimiwa diwani mstaafu Mheshimiwa Seneu, ukilinganisha baraza ile la madiwani ambalo mlikuwemo nyie na mkaanzisha miradi mbalimbali ikiwemo hiyo miradi ya Laki Laki na mkanunua pia vifaa ikiwemo excavator na mengineyo, unalinganishana vipi baraza lililopita la kwenu na ila sasa hivi linaloendelea?
Mimi nadhani kwenye baraza la madiwani mara nyingi wanatakiwa watu wazima. Maana yangu ni kwamba retired officers wanatakiwa wawe retired officers. Ukiingia kama kijana, hizi kura zina walakini, unaweza kushinda kipindi kimoja, kipindi kingine ukashindwa. Kwa matikio vijana wengi waliingia katika baraza lililotangulia na utekelezaji wake ukawa kidogo ni hafifu, kwa sababu wao waliingia wakiwa na mawazo Ni chanya, lakini utekelezaji wake ukawa ni hafifu. Kwa matukio, baraza lile lililoingia halikuwa na nguvu kama lililotangulia.